Pia nataka niombe kiongozi Millie Odhiambo aombe msamaha kwa ile kitu alitweet yenye ilifanyia PK Salasya, kwa sababu sisi hatutakaa kwa ukabila. Nyinyi Wajaluo tunawapea wasichana, sisi Waluhya tunawapea, tunawachukua kwenu, tunaoana, tunakuwa masemeji. So Mr. Speaker, mambo ya ukabila tuachane nayo. Namba 2 hapo kwa mambo ya ukabila, Jumapili ni mambo ya mpira. Nasikia watu wengine atuo kujeni tu venye muko, tumejipanga, tumejipanga. Kama hujui utamu ya mpira, kaa nyumbani. Kama hujui mambo ya mpira, kaa nyumbani. Sisi tunakuja kuoju mpira, FC ikipiga Kogalo sawa, Kogalo ikipiga FC sawa, na kila mtu akubaliane na matokeo. Hapo nimetoka. Mr. Speaker, mimi naingia kwa mambo ya SHA ama SHU ama SHI. Mr. Speaker, kusema ukweli, hata mkikuja na poroja aina gani, SHA haifanyi kazi. Kwa sababu Mr. Speaker, tumeona mara mingi, hata mimi nimekuwa kule nyumbani, nikaenda pale Kakamega Hospital, General Hospital pale Kakamega, nikaenda pale Matungu, nikaenda pale kwa kijiji, hospitali yangu ile natibiwa. SHA kusema ukweli iko na shida, na lazima sisi kama wananchi tukubaliane. Ruto mwenyewe alikuja akatuambia yenyewe SHA iko na problem, lakini atatengeneza, na bado hajaunda SHA iko na shida. Number 2, Mr. Speaker, Ruto alisema mzuri wakati Nakhumicha alikuwa waziri ya kwamba mwananchi wa chini ile pesa atakuwa analipa ni 300. Leo hii wananchi, kuna mwingine analipa 1200, kuna mwingine wa 550, kuna mwingine wa 1500, kuna mwingine wa 1300. Yani SHA inakulipisha pesa kulingana venye pesa yako ina run. Na mambo ya NHIF ilikuwa tu limit 500. Mr. Speaker, leo hii venye tunaongea, SHA imeweka sheria kama uko na watoto wanane, sisi Waluhya tunazaa sana. Mimi kama Nuru Okanga natarajia watoto 10. Kwa watoto 10 SHA inaniambia niweke watoto wanne peke yake. NHIF ulikuwa unaweka watoto wote na inasimamia inatibu. Mr. Speaker, lazima SHA itengenezwe. Ukiwa na watoto 10 weka wote. Ukiwa na watoto 20 weka wote. Sisi Waluhya na Wajaluo tunaamini kwa kuzaa. Na ndio unaona population ya Mluhya inasonga juu. Mluhya anazaa mapacha watatu, wanne, watano. Hizi kabila zingine, pole kwa kusema hivyo, wanazaanga tu mtoto mmoja, wa pili mabibi zao wanaenda family planning. Sisi Waluhya na Wajaluo, hata ukienda family planning, kama wewe ni bibi ya Mjaluo ama wewe ni bibi ya Mluhya na umeenda family planning, lazima ushike mimba. Hiyo tunajua kulenga. Sisi kutoka watu wa Western na Nyanza tunajua kulenga shabaha, na shabaha yetu hata ukiweka kinga aina gani, tunapita na golikipa na anaachilia kitu ndani. So tunaomba William Samoei Ruto tusaidie sisi kama watu wa Western na Nyanza, tuko na watoto wengi, tuweke SHA wale watoto tuko nao tuweke hapo wote. Hapo nimetoka. Wamesema tu Murkomen ndio mtu amefanya kazi yake vibaya sana. Mr. Speaker, ile kazi wamepea Murkomen haikuwa kazi yake. Kazi ambayo amepea Murkomen ni waziri wa maaskari ama inaitwaje hiyo CS ya security. CS ya security interior. Mr. Speaker, mambo ya interior inataka mtu ambaye amesoma law na akapita mtihani. Mambo ya interior hii Kenya wangepea Mjaluo na Mluhya, kwa sababu hao ndio wamesomea law na wamepita mtihani, hawajaiba pepa yoyote. Na hata kama wameiba pepa, wako na akili ya kuzaliwa. Use common sense. Tuko na common sense. Mr. Murkomen ameiba makaratasi. Ukiona hao watu wengine kutoka hapa chini chini hapa hii Kenya, wale watu wanaongoza masomo ni watu kutoka huko chini. Nikisema huko chini mnajua. Unajua kwa jamii yote ya Waluhya mimi ndio niko chini kwa masomo peke yangu. Wale wamebaki wako na degree, ma PhD, ma diploma, ma master.
Zote wameweka kwa kabati. And Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana kama Murkomen wametoa utafiti, yeye ndiye amefanya kazi vibaya. Nikimalizia Speaker, mambo ya nani kufukuzwa, anaitwa nani?
Muturi.
Muturi. Muturi amefukuzwa kwa sababu alikuwa anaongea ukweli, na hii serikali haitaki mtu wa ukweli. Hii serikali inataka usimame udanganye, utakuwa rafiki, lakini ukiongea ukweli unaenda nyumbani. Muturi, wewe usijali, 2027 haiko mbali. Mimi nakuhakikishia 2027 ile serikali ambayo tunakuja kuunda nani, hizi vitu ndio tumekataa. Enda urushe 10 bob huko kwa kiwanja. Sisi tunajipanga na ile serikali ambayo inakuja, Muturi utakuwa ndani. And Mr. Speaker, nikimalizia, sisi ile serikali ambayo tunaunda tukiingia within 7 days, tutakuwa within 7 days tutakuwa tumetoa SHA, tutakuwa tumetoa hii mambo ya junior secondary, hii mambo ya CBC tunaing'oa. Kwa sababu gani? Mr. Speaker, nataka nikuambie hivi, walimu sasa hivi wamefungua biashara kwa wazazi. Ndio unaona walimu kwa hii bunge wamenona sana. Mwalimu akiwa na watoto 50 kwa klasi, anatuma mtoto mmoja, kila mtoto mayai moja moja, mayai moja moja, na hiyo mayai ni 50, na wanafanya sambo na mayai moja, 49 inaendanga wapi? Hii mayai 49 walimu wanapeleka wapi? Si wanaenda kukula. Alafu Spika,
Kuna mwalimu hapa? Kuna mwalimu yeyote hapa?
mwalimu ndio ule unaona venye amenona. Ndio ule. So hiyo.